Mkurugenzi wa Halmashauri ya Wilaya Kusini Unguja Ndugu Ali Rashidi Suluhu amezisisitiza kamati za mashauriano na shehia kuwa mstari wa mbele katika kuibua miradi ya maendeleo ili kupeleka huduma bora kwa jamii. Ameeleza hayo wakati akifungua mafunzo ya makatibu wa kamati za mashauriano za shehia za Wilaya ya Kusini Unguja katika ukumbi wa Halmashauri ya Wilaya ya Kusini Kitogani. Amesema ni vyema kwa kamati wakati wa kuibua miradi kwa kushirikiana na wananchi husika ili kufikia lengo lililokusudiwa. Aidha, amezitaka kamati hizo kubuni miradi ambayo italeta tija sambamba na kuangalia mahitaji ya wananchi ili kuondosha migogoro katika jamii.
Nimeambiwa kazi yenu kubwa mtakapokuwa huko katika maeneo yetu ya utendaji wa kazi, mtakuwa mna kazi kubwa ya kuibua miradi ya aina mbalimbali ambayo inataka kutekelezwa katika shehia zetu, pamoja na majukumu mengine, lakini hilo ni jukumu moja kubwa la kuibua miradi. Ninachokisisitiza tu ni kwamba tuwe makini katika kusikiliza ili muweze kuisaidia halmashauri katika utendaji wake wa kazi. Katika kazi ya kuibua miradi kuna mambo mengi yanaweza kujitokeza, mvutano. Hawa wanataka mradi huu na wale wanataka mradi ule na wale kule wanataka mradi ule kule. Kitu cha muhimu katika kuzingatia mradi upi tuufanye katika maeneo yetu ni kufanya kipaumbele, kwa sababu uwezo wa kuyafanya yote kwa pamoja unakuwa mgumu. Sasa na sisi tutakapokuwa katika maeneo yetu tunapotaka kuinua miradi, basi tujikite katika kutafuta mradi upi au shida ipi ambayo ni kipaumbele kwa wanakijiji wetu, ni watu ambao ni kipi ambacho wanakihitaji. Matatizo ambayo tunayapata wakati mwingine mnapokwenda kuibua miradi, ushirikishwaji au kuwashirikisha wananchi walio wengi katika kuibua hii miradi, wengine wanakuwa hawalifanyi ile jambo. Kinakaa kikundi kidogo cha watu kidogo wakachukua jukumu kwa niaba ya watu wote, halafu wakasema kwamba mradi huu ndio umeibuliwa na shehia yetu. Kumbe mradi ule umeibuliwa na watu wadogo kidogo sana, na kama kweli ungepelekwa katika jamii, basi usingeibuka mradi ule. Matokeo yake mradi ule sisi tunaamini kwamba ndio uliokubalika na jamii, tunakwenda kuufanyia kazi, lakini matokeo yake utekelezaji pamoja na huduma zinazotoka kwenye mradi ule unakuwa haufanyi kazi vizuri. Matokeo yake tunabaki na magofu. Kama ulikuwa ni ujenzi mfano wa soko kwa mfano, basi soko lile halina wateja, halipati watu wa kulitumia, na kwa sababu tu halikuwa kipaumbele cha wananchi. Kumbe wao walikuwa shida yao wapate maji, nyinyi mmekwenda kuwajengea soko, kwa hiyo linabaki gofu tu pale. Na mifano hii tunayo sehemu nyingi sana. Kwa hiyo umakini unahitajika kwa dhati kabisa, ufahamu, uwepo wa hali ya juu wa kuweza kukaa na wananchi wetu na jamii zetu, kuweza kuibua mradi ambao utaleta tija.
Kwa upande wake, mkuu wa divisheni ya maendeleo na ustawi wa jamii Halmashauri ya Wilaya Kusini Ndugu Abdulwaris Kasim Fatawi amesisitiza washiriki wa mafunzo hayo kuyatumia ipasavyo ili kuleta ufanisi katika utekelezaji wa majukumu yao.
Na tunategemea mafunzo haya mtatumia vizuri, maana huko mnakokwenda ndo kwenye shehia kuna matatizo chungu nzima. Sasa hasa kwenye kuibua miradi, kinachoshangaza kwamba viongozi wetu, na kusudia wabunge na wawakilishi, huwa wanachagua kamati zao wenyewe pembeni huko za kisiasa hizo, ambazo hiyo manake akishakuamua lake kule tena wewe usimguse. Sasa sijui utaratibu huu wameupata wapi, lakini kwa uelewa wangu kwamba nyinyi sasa ndio mukae vikao vya kamati ya mashauriano, muibue miradi ya kijamii, baadaye muipeleke kwenye mabaraza ya wadi. Sheha kama ndo mwenyekiti ndo anapeleka huko, halafu baraza la wadi wao watatuletea sisi kama halmashauri, na sisi sasa tutaangalia mfuko ule au mradi ule kwamba kama utaweza kuingia kwenye mfuko wa mwakilishi au mfuko wa mbunge. Ina maana maamuzi lazima yanatoka chini.
Na hiyo ndio maana ya ugatuzi hasa. Sasa tunakutegemeeni kwamba mafunzo haya tulokupeni yatatupeleka katika njia sahihi ya kuweza kuibua miradi ya kimaendeleo katika shehia zetu.
Nao washiriki wa mafunzo hayo wametoa shukrani za dhati kwa uongozi wa halmashauri kwa kuwapatia mafunzo ya uelewa juu ya utekelezaji wa majukumu yao na kutoa wito kwa wananchi kutoa ushirikiano ili kuibua miradi ambayo itazingatia matakwa ya wananchi.
Naitwa Ali Fadhili Ali kutoka shehia ya Paje, ambaye ni miongoni mwa mshiriki katika mafunzo haya ya mabaraza ya mashauriano ya shehia, na kwa kama katibu ambaye ni katibu kutoka shehia ya Paje. Ni kiufupi, mafunzo ni mazuri na yanavutia sana na yameendeshwa kitaalamu kabisa, kwa sababu kila mmoja akafahamu nini majukumu yake na tunatakiwa nini katika kutekeleza majukumu kwenye shehia zetu, kiasi ambacho hakuna hata moja ambalo litakwenda tushinda kama tutapata mashirikiano kwa wanajamii na masheha kwa ujumla. Wito wangu kwa wanajamii kwamba tushirikiane kwa pamoja ili tunapoibua miradi basi iwe miradi endelevu, sio miradi ambayo tunaibua leo kesho inakatika, haijulikani kama kitu gani kinachofanyika. Kwa hiyo tushirikiane kwa pamoja ili tuibue miradi kwa ajili ya maendeleo katika shehia zetu na kwa serikali kwa ujumla.
Kwa jina naitwa Mwatumu Suleiman Halfani, natokea Shehia ya Kibuteni, ni katibu wa kamati ya mashauriano. Nimekuja leo hapa kupata mafunzo mafupi ya uendeshaji wa kamati ya mashauriano katika shehia. Nafurahia mafunzo haya kwa vile ni mara yangu ya pili kurudi tena kwenye nafasi hii ya katibu. Kwa hiyo mafunzo haya yameniongeza uzoefu wa kufanya kazi zangu, na leo nadhani tumepata mafunzo haya na tumeendelea nayo vizuri na inaenda vizuri kuanzia hatua ya mwanzo mpaka ya mwisho. Natoa wito wangu kwa wanajamii washiriki katika kuwapa mashirikiano watu wajumbe wa kamati ya mashauriano katika shehia zao. Upande wa changamoto, kuna changamoto wanajamii huwa saa nyingine wana vikwazo kutoshiriki katika mikutano ya shehia. Vile vile kwa upande wa wajumbe huwa wengine wanakuwa hawahudhurii vizuri katika vikao. Kwa hiyo tuna changamoto hizo katika shehia zetu. Tungependekeza ukatolewa japo pesa ya sabuni angalau wana wajumbe wa kamati ya mashauriano wakashajihika.
Kwa jina naitwa Musa Kinole Musa. Ni katibu wa kamati ya mashauriano ya shehia ya Kiungoni Makunduchi. Kwanza nashukuru sana kutokana na mafunzo haya ya leo tuliyoyapata hapa kwenye hii halmashauri ya wilaya ya Kusini. Mafunzo ambayo yanahusika na utendaji wa makatibu au kamati za mashauriano za shehia mbalimbali za wilaya ya Kusini. Kwa hivyo wito kwa jamii ni kwamba wakati tutakaposhuka chini kule kwenye shehia na kuwaita wanajamii wale ili tuweze kuibua zile changamoto, basi wanajamii wale washiriki kikamilifu katika vikao hivyo na waweze kuibua hizo changamoto, na hatimaye sisi kama ni wajumbe wa kamati za mashauriano tuweze kuzipeleka kunakohusika.
Mafunzo hayo ya siku moja yamejumuisha makatibu wa kamati za mashirikiano za shehia zote 21 za wilaya ya Kusini.